Consistency ya mashindano ya kimataifa, Yanga huwa wanashindwa kuitengeneza mwendelezo. Kwa sasa hivi wanachokifanya ni kuja na hii ambao wameiongea engineer kwamba tunaenda malengo yetu ni kwenye makundi. Nini ambacho wamekilenga kwenye makundi? Wanahitaji kutengeneza mwendelezo wa miaka 3 ili kutengeneza namba nzuri ya lenki ya CAF ili na wao wazidi kusogea ili waheshimike kama Simba wanavyoheshimika, kwa sababu Simba ukiangalia hawajafanya vizuri, sio kwamba labda wamechukua kikombe, hapana, ila wametengeneza consistency nzuri, mwendelezo zaidi ya miaka 7 kwenye eneo lile lile la robo finali. Mwaka huu msimu ulioisha ndo wametengeneza mpaka kufika finali. Kwa hiyo Yanga sasa ndo wanachotaka kutengeneza project yao ambayo ipo kwenye malengo yao. Sasa wanaweza wasitangaze hadharani, lakini kwa sisi watu wenye Cuba tunaelewa, tuliosoma Cuba tunaelewa Yanga wanatengeneza nini ili ndani ya hii miaka 3. Ndio maana umeona siri kubwa walioifanya Dar es Salaam Young Africans ni kubakisha wachezaji bora ambao wamewasababisha Yanga kuwa machampioni wa ndani na wakaenda kufanya maboresho eneo ambalo kuna baadhi ya namba zilikuwa hawachezi kwa kiwango kikubwa, wameenda kufanya maboresho. Na angalia wachezaji waliokuja ni wachezaji ambao kila Mtanzania, kila Mwafrika anaona kabisa kwamba ni wachezaji wazuri kama wakina Musa Balakonte, ni wachezaji ambao wanaweza kwenda kuzima, wakaenda kuziba nafasi ya mtu kama Khalid Aucho. Wana namba 10 ambao wamekuja pale ambao wanaweza kucheza namba 8, si ndivyo? Akacheza kushoto kuna kulia, namzungumzia Dumbia, namzungumzia mtu Kauma. Hao wote ni wachezaji ambao wana CV kubwa. Kwa hiyo wana kitu ambacho wanakuja kukitengeneza Dar es Salaam Africa. Ukija kuwaona msimu hii miwili mitatu walipo sasa hivi tunaongelea Yanga wako nafasi ya 13, lakini ndani ya misimu mitatu inayokuja mimi naamini Dar es Salaam Africans wanaweza kuwa top 4, top 5, top 4. Mimi naamini hicho kwa sababu ya hiki kitu ambacho Engineer Hersi Said ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Nini ambacho anakwenda kukiona kwenye vilabu baadhi? Akiangalia klabu yangu haipo kwenye top 10. Nini ambacho mimi kama chairman nalingia? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavipata kule juu na anavitengeneza kichwani kwenda kutengeneza kwa uhalisia. Sababu tunamuona kabisa Engineer Hersi Said ni kiongozi ambaye anaishi kwenye maono. Kila mtu anajua hilo. Anaishi kwenye maono na anatengeneza vitu kwa uhalisia. Mimi naamini Dar es Salaam Africans tutakuja kuiona mabadiliko kwenye lenki ya CAF ndani ya hii miaka 3. Utakuwa shahidi. Utakuwa shahidi. Mimi nakuwa tumuombe tu Mwenyezi Mungu atupe uhai. Kuna kitu kikubwa sana Dar es Salaam Africans wanakitengeneza kwa ile zamana aloipewa Engineer Hersi Said kuwa chairman wa vilabu barani Afrika. Ile na mimi nakwambia, nakupa siri. Kuna kitu kinakuja kwake. Kama hatapata uongozi katika CAF, kuna kitu kikubwa atakuja kukipata ndani ya mpira. Kwa sababu tunaona anaishi kwenye maono na anachokiongea ndio kitu kinachokwenda kufanyika. Sasa hivi mpira hauhitaji propaganda blaza, unahitaji maneno na uhalisia. So unatupa ahadi ya maneno alafu kwenye vitendo ni zero. Hayo masuala ya mpira hayapo hivyo. Ni uwekezaji na matendo yako yaendane na ule uwekezaji mkubwa. Unaweza ukawa na uwekezaji mkubwa lakini ukawa si mtu wa vitendo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tunakiona kwa Engineer Hersi Said, ni mtu wa vitendo zaidi, na maneno na vitendo. Kwa hiyo tunahitaji watu kama hawa kwenye mpira ili tuweze kupiga hatua zaidi.
SAM Simba, hapo hapo tuingie kwa upande wa Simba Sports Club. Jana promotion iliyofanywa ni kubwa sana na Simba Sports Club kumtambulisha Jonathan Sowah. Umezungumzia kwa Engineer Hersi bwana. Najua hizi ni promotion tu, mambo ya utani wa jadi. Sowah bwana amechana picha ya baba yake, ameweka picha ya father. Promotion kama hii kwa upande wako unazungumziaje? Naona watu wengi wanasema sio kitu sahihi kwa mchezaji kama professional player kufanya vile. Kwako wewe umeitafsiri vipi?
Kwanza Simba tumepata mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri sana ndani ya pitch, kuna vitu anavifanya unasema kabisa yep, huyu ni mchezaji mzuri. Kwa sababu ukiangalia numbers toka ameingia miezi 5 ndani ya Singida amefanya vitu vikubwa tofauti na wachezaji ambao walianza msimu. Ukiangalia namba zake, ukienda kuangalia na numbers ya wachezaji ambao wameanza msimu zinakwenda kukaribiana, kwa unamuona ni mchezaji ambaye ana fighting spirit ndani ya pitch. Sasa kuna kitu ambacho tunasema anaweza akawa mchezaji mzuri lakini anaweza akawa hana nidhamu. Kwa hiyo ina maana wewe kile kitu ulichokifanya ni pata potea. Kwa hiyo tunaamini Simba wana wakati mkubwa sana kuweza kumtengeneza kisaikolojia huyu mchezaji, sababu Simba inamhitaji kwenye mashindano makubwa, mashindano ya ndani, yeye kama namba 9 asilia ndani ya Simba. Sasa kuna watu ambao nikizungumzia scenario za nyuma kama scenario ya mtu mmoja anaitwa Juma Nyoso, Na issue ya blaza wangu John Bocco Adebayo kipindi kile yupo Azam FC. Kuna wachezaji kama wale wakikuona we ni mchezaji hatari, wanahitaji kukutoa mchezoni kwa njia yoyote. Sasa tayari tumeshamuona yule mtu ana weakness kama hizo. Tayari kuna watu wanasafiria hizo weakness zake. Wakishamuona wewe ni msumbufu, wanaweza wakakutoa mchezoni na ina maana wewe ukaenda kuigharimu timu. Kwa hiyo Simba angalia ile eneo, kuna wachezaji wengi, mfano mzuri Zizou na Marco Materazzi, fainali ya Euro 2006 ile. Materazzi alikwenda kwa asilimia kubwa kwenda kumtoa Zinedine Zidane mchezoni na alikuwa alifanikiwa na Italy wakawa mabingwa. Kwa hiyo weakness moja tu ambayo mchezaji alikwenda nayo na kweli alifanikiwa. Kwa hiyo mimi nahitaji kuambia viongozi wa Simba wajaribu kumfanyia counseling bado mapema kwa hiki kitendo alichokifanya, kwa sababu ni kumdhalilisha mtu. Leo hii kwenda kuichana picha ina maana gani? Wewe kama mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hiki kitu mimi naamini kitakuwa bado kichwani kwake, na mtu ambaye ana tabia zake hawezi kuacha. Mfano mzuri ni Bernard Morrison. Kwa hiyo mimi naamini uongozi wangu wa Simba tumepata mchezaji mzuri sana ndani ya uwanja. Je, hizi tabia tuhakikishe anatafutiwa mtu wa kumfanyia counseling bado mapema. Anaweza kuja kutuadhibu, kutuharibia game, kwa sababu tunaamini leo hii tupo kwenye mashindano makubwa kama Champions League, tunaenda kukutana na timu kubwa majiant kwenye mechi ya maamuzi. Leo hii yeye akaja kupanic akafanya kitendo akapewa red card, tayari amekwenda kuigharimu timu. Kwa mimi naamini management ya Simba wanafahamu hicho, lakini pia huu ni wakati sahihi wamfanyie counseling ili tuweze kumfaidi vizuri Jonathan Sowah kwa hiki ambacho anachokifanya. Mimi kwangu hakikunifurahisha kwa sababu
Kwa hiyo Simba kama wamemuongezea chachu ya kuwa na utovu wa nidhamu.
Yap, kwa sababu kitu ambacho yeye amekifanya asilimia kubwa alikiri kwamba Engineer Hersi Said yeye alifanywa interview Jonathan Sowah. Engineer Hersi Said kwangu mimi ni mzazi, yani ni baba yangu. Leo hii anakwenda baada ya kwenda Simba anachukua picha na kuzichana, maana yake ni nini? Kwa haileti picha nzuri. Ni huu ni utovu wa nidhamu kwangu mimi. Huyu mchezaji ambaye alikiri kusema Engineer Hersi Said yeye ni kama baba yake, leo hii anakwenda kuchana picha. Wewe unamuona huyu ni mtu sahihi huyu?
Lakini Simba anasema hata wao Mkude wakati wanafanya promotion ile alimchinja Simba kama ameshika kichwa yani. Kwa kama amelipiza tu.
Hii mimi naamini kabisa kwamba ni vitendo ambavyo mchezaji akiwa ndani ya picha anaweza akawa damu ikichemka, anaweza kareact jambo dogo tu, hilo ni sawa. Lakini sasa kwenye swala ambalo liko nje, nyinyi mnamlisha vitu kama hivi, mimi naamini kwamba ataishi kwenye tabia ambazo hazileti picha nzuri. Mpira ni si uadui. Mpira ni urafiki na undugu. Inahitajika mchezaji umtengeneze na yeye mwenyewe kama mchezaji mkubwa ajaribu kuishi kwenye hayo maono kwamba yeye Tanzania amekuja kufanya kazi na kazi yake ni uwanjani. Baada ya uwanjani, mimi nafikiri kuna maisha mengine anatakiwa aishi. Kwa mimi kama Sam Simba, ninaamini kwa kitendo alichokifanya sio cha busara, kwa sababu unaweza kujijengea, kujitengenezea maadui nje tofauti na ndani ya pitch, kwa sababu wewe watu wakutengenezee uadui kwenye yale kazi yako unaoifanya ndani ya pitch, lakini sio nje. Nje haifai kuishi kwenye uadui mbaya kama huu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kama Sam Simba namuomba brother wangu Jonathan Sowah, hizi tabia za kulishwa matango pori na baadhi ya mashabiki wa Simba, aidha uongozi au baadhi, fanya hiki hii ndio vizuri, haistahili. Tuishi kwa amani, kwa sababu sisi wa Tanzania tunaishi kwenye utamaduni wetu wa kupendana, wa kuishi kwa amani. Haya matabaka ambayo anakuja yeye kuyafanya kama ya viashiria tofauti, mimi naamini asiishi katika huko. Anaweza akaona kwamba Tanzania sio nchi ya amani na upendo, kwa sababu wewe tayari unaleta athari za kuleta scenario mbaya ambazo mimi mwenyewe mtu ambaye anaishi katika maono kama haya ya kumdharau mtu, ya kumdhihaki mtu, kwangu mimi siwezi kuwa rafiki naye. Hata kama umeyafanya hayo, mimi naipenda Simba kuliko klabu yoyote Tanzania, siwezi kuishi na wewe katika engo nzuri, kwa sababu najua kabisa leo hii uko Simba, kesho utakapokwenda sehemu nyingine unawe utafanya kama kile kile. Kwa hiyo haileti picha nzuri kwa mchezaji mkubwa kama yule ambaye ana profile kubwa na amekuja Tanzania, klabu ya Singida, sisi tumemchukua tena mchezaji wenyewe tumepewa. Sasa kama inatakiwa tujue kabisa leo na kesho, baba mpaka Mo wamekutana na bwana, tumepewa hizo taarifa kwamba kuna makubaliano ambayo yamefanyika ya pande mbili.
Simba sasa wamenunua bwana sana.
Kwa hiyo tukubali kile ambacho tunapewa, tusiishi kwenye kitu cha kujiongezea, tuishi kwenye kile ambacho tunaambiwa, si ndivyo? Tangazo limetolewa yani official kabisa kwamba pande mbili zimekutana. Mlezi wa timu na mwekezaji wetu wamekutana katika kumaliza hili swala. Jonathan Sowah, mimi naamini Singida wasingeweza kumwachia.